Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini kumwamini Mola wao, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, atawajalia hao, sayaj'alu lahum, atawajalia Allah hao, arrahmanu, mwingi wa rehema, udda, mapenzi. Yani watakuwa na mapenzi, wanapendana, wanampenda Mola wao na wenyewe watapendana, kwa sababu duniani walipenda kufanya matendo mema. Wakati makafiri Allah anasema al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, kwamba wale marafiki ambao duniani walikuwa marafiki chanda na pete, wanasema basi siku ya kiyama madhali walikuwa katika maasi watakuwa ni maadui, illa almuttaqin, isipokuwa wacha Mungu. Wacha Mungu wao hawatakuwa maadui, wao watapendana, watatembeleana, watakuwa na mapenzi kabisa. Lakini makafiri mapenzi ni hapa, wakifika kule chuki tupu kwao kwa wao, kidole machoni, kama tulivyoona Allah anawajalia kwamba sayakfuru bi ibadati wa janna dhidda, wanakuwa tofauti na wao, wanajitenga nao kabisa. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, sayaj'alu lahum, watajaliwa wao, arrahmanu, na mwingi wa rehema, udda, mapenzi, tapendana, takuwa na udda ya nguvu kabisa. Innal ladhina amanu billahi, hakika wale waliomwamini Allah, wa amilu al-a'mala salihati, na wakafanya matendo mazuri, almurdhiya inda Allah, yale matendo yenye kuridhiwa mbele ya Allah, sayaj'alu lahumullahu, watajaliwa wao na Allah mahabbatan, mapenzi, bihubbihi, kwa kule kupendana na yeye, iyahum, bihubbihi iyahum, kwa yale mapenzi yake walionayo wao kwao, wa bitahabibihim ila ibada na ila ibadihi, lakini pia na vile kujipendezesha vile vile kwa waja wake. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, billahi, kumwamini Allah, wa amilu al-a'mala salihati, na wakafanya matendo mazuri, almurdhiyatu inda Allahi, yenye kuridhia mbele ya Allah, yenye kuridhiwa kwenye mbele ya Allah, sayaj'alu lahumullahu, Allah atawajalia hao mahabbatun, mapenzi, bihubbihi iyahum, kwa kule Allah kwamba kawapenda wao. Allah atawajalia mapenzi kwa sababu Allah aliwapenda hawa. Na kwa nini walipendwa? Wa bitahabibihim ila ibadihi, na kwa sababu walikuwa wakijipendekeza kwa waja wake, basi na Allah anawapenda na watapewa mapenzi. Fa innama, hakika si vinginevyo, hii Qur'ani hii yasarnahu bilisanika, tumeiwepesisha kwa lugha yako Muhammad. Kiarabu ndio lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo lugha rahisi duniani, ingawa wewe wasema huifahamu. Ndio maana Allah anasema fa innama yasarnahu bilisanika, tumeirahisisha kwa lugha yako. Jamani, lugha rahisi ni Kiarabu jamani, halafu lugha pana ni Kiarabu, yani kasifa zote, urahisi, uzuri, upana, basi ni Kiarabu. Lakini watu hawakipendi, wanapenda zile lugha ngumu. Watu wote wankuwa wazungu, hakuna lugha ngumu kuliko hiyo. Wanasema alo, lugha yaandikwa vingine, yasomwa vingine. Vipi? Lugha gani hiyo? Inaandikwa nationali, au sio? Halafu usiseme hivyo, unisemeje? Niseme national. Aka sivyo ilivyoandikwa, imeandikwa dangeri, eh? Halafu ukisoma tu dangeri atakucha nimekufuru. Kwani au umekufuru? Sijakufuru, ndivyo ilivyoandikwa. Nisemeje? Ati useme danger.
Yani iandikwavyo sivyo, mpaka zile herufi zenyewe zitamkwavyo, basi pia saa nyingine sivyo. Mimi sijui ingekutoleni mfano, lakini Kiarabu ni lugha nzuri tena pana sana, iliyokuwa unaweza kuzungumza mambo mengi kwa maneno mafupi sana. Kwa hiyo yasarnahu bilisanika, tumeirahisisha Qur'ani kuwa nyepesi kwa lugha yako. Lengo nini? Litubashira bihi almuttaqina, ili upate kuwapa bishara njema wale wacha Mungu. Lakini kwa upande wa pili, watundhira bihi, na uwaonye kwa kupitia Qur'ani hiyo, qauman ludda, wale watu waliokuwa maadui na Allah subhanahu, uwaonye. Sasa utamuonya mtu hakuelewi, hawezi kuonyeka, eh? Ndiyo maana akatumia kwa lugha hii ambayo ni rahisi, kwamba mpaka wale wenye kuasi wapate kuonywa, kwa sababu ni rahisi, watakuwa wanajua kile wanachoonywa nacho. Fa innama yasarnahu bilisanika, hakika si vinginevyo tumeiwepesisha Qur'ani kwa lugha yako. Litubashira bihi almuttaqina, ili uwabashirie mema wenye kumcha Allah. Watundhira bihi, na uwaonye kwa kupitia Qur'ani hiyo, qauman ludda, watu waliokuwa maadui kweli kweli wa Allah. Uwaonye kwamba huyo anayemfanyia uadui siye kabisa. Fa innama yassarna hadha alquran, hakika si vinginevyo tumeiwepesisha Qur'ani hii, biinzalihi, kwa kuiteremsha kwake, bilisanika, kwa lugha yako, ayuha rasulu, ewe mtume. Kwa sababu gani? Min ajili an tubashira bihi, kwa sababu uwabashirie kwa Qur'ani hiyo, almuttaqina, wacha Mungu. Wepi hao? Alladhina, wale ambao, yamtathiluna awamiri, wenye kufuata amri zangu, wayastanibuna nawahi, na wenye kujiepusha na makatazo yangu. Lakini watukhawifa bihi, na pia uwahofishe kwa kupitia Qur'ani hii, kauman, watu ambao ashiddau fil khusuma, wale waliozidi katika uhasama na Allah, walmukabiratun fil idhani, na wale wenye kufanya kiburi walmukabiratu, na wale wenye kufanya kiburi, fil idhani, katika kunyenyekea, lilhaki, kunyenyekea yake hawataki, hao waonye. Fa innama yasarnahu bilisanika, fa innama yasarna hadha alquran, hakika si vingine tumeiwepesisha Qur'ani hii, biinzalihi, kwa kuiteremsha, bilisanika, kwa lugha yako, ayuha rasulu, ewe mtume, min ajili, kwa sababu, antubashira bihi almuttaqina, uwabashirie mema kwa kupitia Qur'ani hiyo wacha Mungu, alladhina, wale ambao, yamtathiluna awamiri, wenye kufuata amri zangu, wayajtanibuna nawahi, na wakajiepusha na makatazo yangu. Watukhawifa bihi, lakini pia uwahofishe kwa Qur'ani hii, kauman, watu ambao ashiddau fil khusuma, ambao wamezidi katika ugomvi na uhasimu, walmukabiratun, na wakafanya kiburi, fil idhani lilhaqi, katika kuinyenyekea na kuikubali haki. Wa kam ahlakna, kwani kuna wangapi sisi tumewaangamiza? Ni swali kwa maana ya kuonyesha kwamba ni wengi tu. Wa kam ahlakna, yani kuna wengi tu, wangapi ambao tumewaangamiza sisi. Kablakum, kabla nyinyi, min qarnin, miongoni mwa karne mbalimbali. Suali, hal tuhissu minhum min ahadi, ushawahi kumhisia yoyote yupo? Pengine mwenzangu ushawahi kusikia kwamba mimi bwana, kuna kipindi nilikwenda Marekani niliwahi kumhisi mtu mmoja wa kina Adi, kumuona kule yupo mmoja kina Adi, au kina Thamudi nilimuona China yupo mmoja wapo. Ushawahi kumhisi yote yupo duniani? Au tasmau lahum rikza, au kusikia angalau sauti yake ukasikia huyo sauti hiyo ya mtu wa kina Thamudu huyo. Ushawahi kusikia? Jawabu hakuna.
Kwa kusema kwamba Allah kaangamiza wengi, kwa hiyo na nyinyi hamwezi kubakia. Iko siku Allah atawaangamiza tu. Wa kam ahlakna, wangapi tumewaangamiza, yani wengi tu tumeangamiza sisi, kablahum, kabla ya hao makafiri wako, min qarnin, katika karne mbalimbali. Hal tuhissu minhum, je unahisi miongoni mwa hao, min ahadi, yoyote yupo? Je kumuhisi yupo? Au tasma'u lahum rikiza, au shai kusikia nga sauti pengine anazungumza au anatembea ukasikia mguu unalio sema hiyo sauti ya miguu ya nani hiyo? Shai kusikia? Wama aktharul umami, anasema wengi ulioje wa nyumati, allati ahlaknaha, ambao tuliwaangamiza, min qabli qaumika, kabla ya watu wako hao. Fahal tash'uru alyawma, je unahisi leo, bi ahadin min tilka alumami, unamuhisi yoyote katika umma hiyo kwamba yupo? Wa hal tasma'u lahum sauta khafiyan, au je angalau sauti japo ya siri siri waisikie wakizungumza? Fama asabahum, basi hicho kilichowapata wao, kad yusibu ghairuhum, kitawapata na wengine, hina yadhana Allah, pale atakapotoa idhni Allah yatawakuta na wao. Wama aktharul umami, wingi ulioje wa nyumati ambazo nyumati hizo lati ahlaknaha, tuliziangamiza, min qabli kaumika, kabla ya watu wako Muhammadi. Swali twakuuliza Muhammad, fahal tash'uru lyauma, je unamuhisi leo? Fahal tash'uru lyauma bi ahadi, leo hii unamuhisi yoyote? Ushaye kumuhisi min tilka alumami, miongoni mwa nyumati hizo ushahisi yoyote kwamba yupo? Wa hal tasma'u lahum sauta, je ushasikia nga sauti khafia, hata kwa siri siri hivi? Fama asabahum, basi kilichowapata wao, kad yusibu ghairahum, kitawapata na wengine. Hina yadhana Allah, Allah akitoa gohedi tu basi kitu kitakuwa kimeshuka inshallah. Wallahu aalam. Tuwekeni hapo, sura imemaliza. Tutakuja kuondia inshallah sura Taha. Wallahu aalam. Kama kuna swali tuulize.